Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo nchini wamekutana kwa pamoja kwa lengo la kujadili hatua za kukabiliana na magonjwa ya milipuko ikiwemo EBOLA na Uviko 19. Viongozi hao wamekutana jijini Dar es Salaam.
Jina linaitwa Mchungaji Canon Moses Matonya, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Leo tuko hapa katika hoteli hii tukiwa washiriki kutoka taasisi tano ambazo ziko katika mkoa huu wa Dar es Salaam, hasa wilaya hii ya Ubungo, kutoka CCT, BAKWATA, kutoka TEC, yani Baraza la Wakatoliki Tanzania, alafu kutoka Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, pamoja na SDA, yani Wasabato Adventisti Tanzania. Tumekusanyika hapa ili kuweza kupata mafunzo pamoja kama viongozi wa dini juu ya kuelewa mlipuko wa ugonjwa wa EBOLA unapotokea na ukitokea jamii iweze kufanya nini katika kuhakikisha kwamba inachukua tahadhari na inajikinga ili ugonjwa usiweze kuenea. Lakini vile vile kuendelea kuihimiza jamii kuendelea kuchanja kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambao ingawa kwa kiasi kikubwa tunamshukuru Mungu umepungua, lakini haina maana kwamba ugonjwa umekwisha. Bado duniani kote tunahimizana watu waweze kuchanjwa ili kuutokomeza kabisa. Kwa hiyo semina hii kwa kweli ni ya mafunzo hasa katika kuelewa ugonjwa huo wa EBOLA ambao kwa sasa uko Uganda, lakini vile vile kuendelea kuelimisha jamii juu ya kwamba chanjo ni salama, hazina matatizo. Sasa kwa nini viongozi wa dini? Viongozi wa dini katika nchi yetu ya Tanzania bado tunamshukuru sana Mungu kwamba tuna nafasi ya kusikilizwa na jamii, na kwa kutumia majukwaa ya taasisi za dini ujumbe unafika haraka sana, kwa sababu Watanzania walio wengi kwa kweli wanashiriki ibada na shughuli mbalimbali za kidini misikitini pamoja na makanisani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Maulid Salim Kidebe, Shekhe wa wilaya ya Ubungo na mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya ya Ubungo. Tuko hapa leo kwa ajili ya jambo zito, jambo kubwa, jambo la kushughulika na EBOLA. EBOLA ni ugonjwa wa hatari sana, lakini sisi tumeweza kujumuika hapa kama wanadini kwa ajili ya kuweza kuchukua mafunzo, kuchukua semina ni namna gani watu watajikinga na EBOLA, na EBOLA inatokana na nini na iko wapi, kwa sababu iko katika nchi za jirani sana. Kwa ajili hiyo tuko hapa na tutachukua mafunzo, tutachukua maelekezo na sisi tutapeleka misikitini, kwa sababu tuko sisi Waislamu na pia wapo Wakristo. Sisi tutapeleka misikitini, tutapeleka kwenye madarasa zetu na kwenye jumuiya zetu za Kiislamu, na wenzetu pia kadhalika watapeleka hivyo hivyo kama makanisani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linataka watu walichukulie tahadhari, kwa sababu sisi katika dini tunahimizwa kwamba kuchukua tahadhari, kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuchukua tahadhari, ambayo tahadhari hiyo tutakwenda nayo, tutaifikisha kwa waumini wetu, kwa sababu ni imani yetu kwamba misikitini wale watu ambao wanatakiwa kufikisha ujumbe katika sehemu nyingine zote, katika mijumuiko ya watu mingine yote, wanapatikana msikitini na wanapatikana makanisani.
Basi kwa majina yangu ninaitwa Asgard Steven, ninatumika na Jumuiya ya Taasisi za Dini Tanzania au Tanzania Interfaith Partnership. Tunafanya mafunzo kwa viongozi wa dini juu ya masuala ya kujikinga na EBOLA, lakini pia kuwahamasisha watu juu ya chanjo ya Uviko 19. Kama wote tunavyofahamu, katika nchi jirani hasa Uganda, wenzetu wamepata changamoto ya ugonjwa wa EBOLA. Ugonjwa wa EBOLA ni ugonjwa hatari. Lakini hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo kutoka Wizara yetu ya Afya, hatuna kesi bado ya ugonjwa wa EBOLA, lakini serikali imeainisha maeneo ambayo yako hatarini au mikoa ambayo iko hatarini.
Mojawapo ukiwa ni Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni lango kuu kwenye upande wa mabasi, lakini pia airport na vitu kama hivyo, ni mji mkubwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya dini tunawawezesha au tunawajengea uwezo viongozi wa dini ambao ni watu ambao wana watu wengi nyuma yao wanaowaongoza, ili waweze kujua jinsi ya kujikinga na maambukizi hasa ya EBOLA. Lengo ni kwamba waende wakajenge uelewa kwa waumini wao au watu wao, ili kuongeza juhudi za serikali katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa EBOLA. Lakini pia tunawajengea uwezo juu ya kuendelea kuhamasisha jamii juu ya chanjo ya Uviko 19. Sote tunajua kwamba EBOLA bado ipo, haijaisha. Tumewezesha viongozi wa dini wapatao 422 juu ya masuala ya kujikinga na EBOLA, lakini pia kufanya chanjo ya Uviko 19. Kama nilivyosema awali, serikali iliainisha mikoa ambayo iko hatarini, na mikoa hiyo mitano ya kanda ya Ziwa pamoja na kule magharibi niliyoitaja, na yenyewe ni mikoa ambayo iko hatarini. Kwa hiyo tumewawezesha hao. Kwa hapa Dar es Salaam tunakusudia kuwawezesha viongozi wa dini 250 kutoka kwenye wilaya zetu zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, kwa mantiki ya Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni pamoja na Ubungo.